Sababu ndiyo siku ambayo Bwana amefanya, na ili tukaweze kufurahia na kushangilia tukiwa mbele zake Bwana, maana ametenda mema juu ya maisha yetu, ametuelekeza umbali ambao tumefika, si kwa nguvu zetu wala uweza wetu, bali ni Bwana ambaye ametuwezesha. Ningetaka kukukaribisha kwenye mtandao asubuhi ya leo, ukituangalia katika WhatsApp. Ningetaka kuleta ujumbe huu kwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Majina yangu ni Mchungaji Francis Bishop Njoroge. Nampenda Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wangu. Asubuhi ya leo niko na ujumbe na ningetaka kuongea juu ya five God's promises when life is hard. Ahadi tano za Mungu wakati maisha ni magumu. Ukweli wa mambo, kama wewe mpendwa hujapata maisha magumu, nataka kukuambia kwamba kuna watu wamepata maisha magumu katika maisha yao. Lakini asubuhi ya leo ningetaka kukuambia kwamba kuna ahadi kutoka kwa Mungu wetu juu ya nyakati hizi ambazo tunaishi. Lakini kabla sijataja hayo mambo matano, nikuletee utangulizi, nikuambia kwamba ningetaka ujue siku ya leo kwamba God is a promiser. Praise the name of the Lord. By nature God promises and fulfills promises. Na tukiangalia katika kitabu cha Wahibrania 6 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Ningetaka ujue ya kwamba God is a promiser, and when he promises anatimiza ahadi zake. Na kama vile tumesoma katika Wahibrania, alitimizia Ibrahimu ahadi hata wakati mambo ilikuwa magumu sana ya kuongojea miaka 25. Biblia inatuambia kwamba baada Mungu akiwa Ibrahimu wa miaka 100 alimtimizia ahadi. Jambo la pili ambalo ningetaka ujue ni kwamba God is all sufficient and has made exceeding great promises to his people. Ningetaka ujue ya kwamba Mungu ambaye ana vyote, hakuna kitu amepungukiwa nayo, ameahidi watu wake ahadi ambazo ni kuu na za ajabu. Na tunaona katika 2 Peter chapter 1 and verse 4, Petro akiandika na kusema ya kwamba tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mara za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Mungu angetaka kwamba tuwe na tabia kama yake, na ndio sababu anaweka ahadi kubwa mno na za thamani kwa ajili ya maisha yetu. Jambo lingine ningetaka ujue ni kwamba that promises are a cure to despair and the best option for everyone who is struggling. Tunaona kwamba ahadi pia ni dawa ya mtu ambaye anakosa matumaini, na pia ni njia ya kipekee kwa mtu ambaye anapitia katika mambo magumu. Tunaona kwamba katika Yoshua 1 mstari wake wa 3, Biblia inasema ya kwamba kila mahali takapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyo mwapia Musa. Kwa hivyo ahadi Ni dawa na pia ndiyo njia ya kipekee kwa mtu ambaye anapitia katika njia ambazo wakati mwingine hajui aende namna gani. Na hivyo ndivyo ilikuwa kwa Joshua, na Mungu akaweza kumwahidia kama vile alivyokuwa na Musa, pia atakuwa pamoja na yeye. Jambo la nne ambalo ningetaka ujue ni kwamba a person's relation with God is shaped by their response to God's promises. Wahibrania 13 mstari wa 13 inasema ya kwamba hawa wote wakafa katika imani wasisipokee zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuziangalia na kukiti kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Tunaona kwamba katika Wahibrania Mungu kila wakati aliandamana na watu kulingana na vile walirespond kwa promises zake. Mtu akikubaliana na promises za Mungu, basi Bwana alikuwa anamuongoza na kumwelekeza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nitaje haya mambo matano kwa haraka, kwa sababu naona kwamba sina nafasi ya kutosha, na ningetaka kwamba tunapoangalia mambo haya kwamba uweke maanani katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la kwanza ambalo ningetaka uone ahadi ya Mungu katika wakati mgumu ni kwamba Biblia inasema ya kwamba God is always with you. God will always be with you. Mungu hatawahi kuacha. He will always be with you. Isaia 43 mstari wake wa pili inasema ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hivi ndivyo Bwana anavyo tuambia ya kwamba kila wakati yeye yuko pamoja nasi. Na kwa hivyo haijalishi mahali unapopitia, mradi unajua kwamba Mungu ni baba yako, yeye anasema ya kwamba I will always be with you. So my brother and my sister, you need not fear. We have the Lord Jesus Christ, the Lion of the tribe of Judah, na akiwa katikati yetu hatutaogopa jambo lolote. Jambo la pili katika ahadi za Bwana katika maisha magumu, Mungu anasema ya kwamba He is in control. God is in control. Na ningetaka ujue hivyo mpendwa, that God is in control. Na kwa hivyo hustahili kuwa na shaka, usiwe na shaka yoyote ile, maana wale ambao wanamwamini Mungu, kama vile kitabu cha Marko kinaposema 11:23, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka utupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa nini mpendwa? Kwa sababu God is in control. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hatustahili kuogopa, hatustahili pia kuwa na shaka katika maisha yetu. Kijana mmoja akatembea kwa ndege na akawa amekaa karibu na mzee fulani, na wakiwa juu mawinguni, ile ndege ikaanza kuyubayuba, na wakati ile ndege ilianza kuyubayuba, watu wote katika ile ndege wakawa wana wasiwasi, lakini huyu kijana bado alikuwa anacheza michezo yake katika tablet yake na hakuwa na wasiwasi. Na wakati ndege ilitulia, yule mzee alikuwa amekaa pamoja na yeye akamuuliza yule kijana, kwa nini hukuwa na shida? Kwa nini ulionekana kwamba mtulivu? Na yule kijana akamwambia kwamba baba yangu ndiye rubani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo when God is in control, we will not doubt, because he is going to give us victory in the name of Jesus.
Jambo la tatu ni kwamba God is always good. Na hii ni kumaanisha kwamba yeye akiwa ni mwema kwetu, ukweli ni kwamba mambo yetu itakuwa poa, mambo yetu itakuwa mazuri, and we will not despair, we will not lose hope katika maisha, katika jina la Yesu Kristo, maana ahadi zake hazikomi. Katika Wafalme wa Kwanza mstari mlango wa 8 56, Biblia inasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vilevile kama yote alivyoyaahidi, halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi zake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Kwa hivyo Bwana ni mwema sana wapendwa, ya kwamba ahadi anazoziweka yeye anatimiza. Kwa hivyo Bwana wetu asifiwe kwa sababu yeye ni mwema kila wakati. Jambo la nne, God is always watching. Baba yetu kila wakati anatuangalia. Na ukisoma kuna maneno mengi sana. Second Chronicles chapter 16 and verse 9, Psalms 33 and verse 18, Psalms 34 and verse 15, First Peter verse 3 to 5 inanena maneno moja na inasema ya kwamba kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao. Bwana wetu asifiwe sana. Verse 33, chapter 33 verse 18. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wasingojeao ahadi zake. 34 verse 15 inasema macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Kwa hivyo mpendwa, kila wakati Biblia inasema ya kwamba God is watching. He is watching you and he will never leave you. The Bible says ya kwamba yeye hasinzii na halali hata wakati wowote. Macho yake kila wakati natuangalia. Na mwisho ni kwamba God is always victorious. Wapendwa, ningetaka kusema ya kwamba God is always victorious. Na mstari wa pili wa Psalms 44 inasema ya kwamba wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Hii mstari inaongea juu ya wana wa Israeli kwamba wakati Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri, Biblia inasema ya kwamba mkono wake uliwafukuza mataifa, kwa sababu he is ever victorious. Hata vile ilitendeka kwa Firauni, God is ever victorious. Biblia inasema ya kwamba alitesa watu ambao walikuwa maadui wa wana wa Israeli na akaweza kuwaweka wana wa Israeli kwa nafasi zao, kwa sababu God is victorious. Na Biblia inasema ya kwamba yeye atatusaidia kwamba maelfu elfu wataanguka kwa mkono wetu wa kulia na maelfu 10 wataanguka kwenye mkono wetu wa kulia, kwa sababu Mungu ni mshindi. Na ningetaka ujue hivyo mpendwa, hata kwa hali tuliyo nayo katika dunia na hata katika nchi yetu, Mungu ni mshindi na atashinda katika jina la Yesu Kristo. Hebu nikwambie ya kwamba people who believe God, who believe God's promises will experience greater blessing in their life. Wale watu ambao wanaamini ahadi za Bwana watapata baraka kubwa katika maisha yake. Hebu angalia vile Ibrahimu ya kwamba alitumaini juu ya tumaini, naye Mungu akampatia baraka za kipekee. Ningetaka kumalizia na kusema ya kwamba ahadi ama kutii ndio funguo ya kipekee kwa ahadi za Bwana. Kwa hivyo kila wakati tii neno la Bwana, Na ukitii neno la Bwana, ahadi hizo uzichukue, zitakuwa ni zako. Na ningetaka kukuambia ya kwamba kila wakati tafakari na ukariri hata promises, ahadi za Mungu katika Biblia, na uangalie katika Deuteronomy 28 na utaona kwamba Mungu ameahidi mambo mengi kwa watu wampendao. Hebu tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo, na ili Bwana atusaidie kufuatilisha ahadi zake katika maisha yetu. Na tuombe. Twakushukuru Mungu, twasema ni asante. Ahadi zako hazivunjiki milele, na tunaamini kwamba ahadi ambazo umetuwekea hata wakati wa ugumu zitatimia juu ya maisha yetu. Bariki maisha yetu, tuongoze, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Amina. Mungu awabariki. Shalom. Mungu awe pamoja nanyi mpaka tukutane wakati mwingine. Amen. Amen.